Msikilizaji, jeshi la Sudani na kikosi cha wanamgambo cha RSF wanapambana nje ya mji mkuu wa Khartoum leo na kuvunja mpango wa kusitisha vita katika mzozo wa siku 11 ambao makundi ya kiraia yanahofu unaweza kufufua ushawishi wa wale wanaomtii kiongozi wa zamani wa taifa hilo Omar al-Bashir. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Likichochea zaidi wasiwasi huo, jeshi la Sudan limethibitisha kumhamisha Bashir kutoka gereza la Kobero mjini Khartoum kwenda hospitali ya kijeshi pamoja na maafisa wasiopungua watano wa utawala wake wa zamani kabla ya kuzuka kwa uhasama Aprili 15. Mwishoni mwa wiki, maelfu ya wafungwa waliachiwa kutoka gerezani, akiwemo waziri wa zamani katika serikali ya Bashir ambaye kama yeye anatakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa makosa ya uhalifu wa kivita. Baada ya mapigano kupungua siku ya Jumanne katika mji huo wa watu milioni 5, serikali za kigeni ziliandaa misafara ya magari, ndege na meli kuwaondoa raia wao nchini Sudan. Meli iliyobeba raia wapatao 1700 kutoka mataifa zaidi ya 50 ilitia nanga nchini Saudi Arabia mapema leo, ilisema wizara ya mambo ya nje ya falme hiyo. Wafanyakazi wa Sudan wakati huo wamelalamika kuachwa katika hali ya kukata tamaa, wakishindwa kutoka majumbani mwao wakati wa mapigano. Bir Hamad ni raia wa Sudan anayefanya kazi ya ujenzi.
أخونا حميدتي يا أخي الرجاء.
Tunamwambia Hemedti, e ndugu yetu, vita ni hasara kwa watu wa Sudan. Kila kitu kimekuwa ghali, na kwa ndugu yetu Burhan, sitisha vita hivi na kutafuta suluhisho kwa vita hivi, vinginevyo Sudan itaporomoka kabisa na Wasudan wote watakosa makazi. Kila mmoja ameondoka na kukimbia. Hakukuwa na haja ya matatizo yote haya. Sote tulikuwa ndugu tukiishi pamoja, hakukuwa na haja.
ما في داعي للكلام ده.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeonya juu ya uhaba wa chakula, maji, dawa na mafuta hasa katika mji wa Khartoum na maeneo jirani. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 459 na majeruhi zaidi ya 4,000 kwa mujibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema linataraji vifo kuongezeka hata zaidi kutokana na milipuko ya magonjwa na ukosefu wa huduma muhimu kutokana na mapigano. Jumla ya hospitali 14 zimeshambuliwa tangu kuzuka kwa mapigano, kimesema chama cha madaktari, huku nyingine 19 zikiwa haziwezi tena kutoa huduma. WHO imesema asilimia 60 ya vituo vya afya mjini Khartoum havifanyi kazi kwa sasa. Kikosi cha RSF kiliibuka kutokana na kundi la wanamgambo wa Janjaweed ambalo rais wa zamani Omar al-Bashir alitumia kuzima uasi jimboni Darfur miongo miwili iliyopita. Jeshi lilimwondoa Bashir katika mapinduzi ya Aprili 2019 kufuatia maandamano makubwa ya umma yaliyoibua matumaini ya kuwepo kwa demokrasia. Majenerali hao wawili walinyakua madaraka katika mapinduzi mengine ya mwaka 2021, lakini baadaye walitofautiana, na swala la karibuni zaidi lililochochea mzozo wa sasa lilikuwa mpango wa kukijumulisha kikosi cha RSF katika jeshi la kawaida. Wakati Burhan alitaka mchakato huo ukamilishwe katika muda wa miaka 2, Dagalo alitaka RSF iendelee kuwa kikosi huru kwa muongo mzima.